Lakini kama ingekuwepo mmoja hapa ingekuja kutoa uhakikisho au ushahidi jinsi nilivyokuwa shughuli zetu tunazofanya.
Na watazamaji wanaokutazama saa hizi na wasikiliza kipindi hiki, labda unawaeleza nini kama Mtanzania, kama kijana na kama mwanaume ambaye unategemea kuwa na familia yako na unategemea kujikimu kimaisha kila siku, hali hii imekutokea, unaeleza nini jamii ya Tanzania kwamba kuhusu ukatili uliofanyiwa, na pili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kwamba wameshakusaidia, wameshaonyesha njia, unawaambia nini?
Mimi naambia serikali ya Tanzania, jamani, ama polisi ni watu wabaya sana. Wanatufanya vitendo afu wanatusingizia kesi. Lakini ni watu wabaya sana. Tuangalie na tujipange kuangalia maskari, na naiomba serikali iangalie swala hili sana. Hawa ni watu siku zote wanatufanyia vitu vibaya afu wanategemea sisi wanatuambia wezi, wakabaji nini, hamna. Kwa sababu hao maskari ndio wanakuwa wanatufanyia vitu kama hivi, na sisi wengine ni maskini, tunakuwa tunashindwa nguvu fulani, lakini sio mimi peke yangu. Kuna watu wengi huko washavunjwa miguu, wengine washafanywa vitu gani. Wananchi, mimi kama mnavyoniona hali yangu hii, hali yangu ya kutia imani, hali yangu ya kutisha.
Wanaotizama kipindi hiki.
Naomba Mungu tunisaidia na kwa na wananchi na kuombeni na nyinyi muwe pamoja na mimi kulifuatilia hili jambo. Ndio ile.
Lakini kuna pia Elias, swala zima umeshazungumzia ili ujue ni jamii Tanzania nzima, marafiki, maadui watatizama kipindi hiki.
Okay.
Unazungumziaje swala la maisha yako? Labda unahisi kutishiwa maisha, unahisi maisha yako yako hatarini kwa ulichokizungumza leo?
Maisha yangu mimi leo na kama nawindwa hapa. Maana naona watu wengi nishaletewa ajabu ajabu. Watu wengine wanajifanya angels, wengine wanajifanya maaskari. Lakini Mungu ananisaidia na kuwashtukia na kuelewa. Leo mimi sitembei hapa, hata kushikwa mkono kuzunguruka mtaani nashindwa.
Lazima uwe na mtu.
Lazima niwe na mtu, naogopa nitatekwa. Jinsi ninavyofuatiliwa fuatiliwa.
Sasa unaogopa utatekwa na mapolisi, unaogopa utatekwa pia hata na wanajamii ambao wanaozunguka watu wa vijibweni.
Nitatekwa na mapolisi. Jamii haiwezi kuniteka mimi.
Lakini kuna ujumbe wowote au kuna kitu chochote ambacho tayari yani ambacho kimekuonyesha kwamba wanakuwinda? Lazima kuwe kuna sign. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinakufanya unahisi watu wako nyuma yako na wanataka kumaliza maisha yako? Labda kuna ujumbe, kuna maneno ambayo labda alishaambiwa hata labda mzee au ndugu yako.
Safi. Safi mwandishi, sema mimi jinsi hali halisi nilivyoiona nyuma. Kwanza mpango kama tulivyofuatwa, mzee wangu alivyofuatwa agawe pesa mambo yaishe, na pili nilivyoletwa watu kama wale wa angels, sio watu wa angels, wale ni wauni tu wauaji. Ndio maana nakopo najihisi
Kwamba utafanyiwa chochote kibaya.
nitafanya chochote cha ajabu.
Na sasa hivi kuhusu macho yako sasa, bado unaendelea kujitibu au hakuna chochote kinaweza kufanyika zaidi ya hapa?
Nipo najitibu, niko Muhimbili, sio katika jengo moja kliniki naenda.
Je, eneo la macho.
Eneo la macho.
Na wanasemaje? Hali yako ikoje?
Mwanambia hali inaendelea vizuri.
Kwamba hautaweza kuona tena maisha yako
Sitaweza kuona tena, tena macho ya bandia kuwekwa yatashindikana.
kwa sababu yameharibika sana. Wameharibu mpaka zile eneo za kutumbukiza macho ya
Nyama zile za ndani zimeungua.
Pole sana.
Masha.
Watazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Tunaendelea kuzungumza na familia ya Elias ambaye ametueleza hapa macho yake yalitobolewa, amepofuka, hawezi kuona kabisa. Na kama ulivyoona macho yake yameharibika, hata eneo lile la kuonyesha zile nembo zenyewe za ndani hazionekani. Ni sindano ambayo anadai iliwekwa acid ambayo alichomwa, ambaye walifanyia shughuli hiyo katika kituo cha polisi kilichoko Kurasini, lakini alikamatiwa eneo la Kurasini na kupelekwa Kilwa kwanza kabla ya kupelekwa kufanyiwa unyama huo, na vile vile kuishia kuishi magereza kwa miezi 7 bila msaada wowote, lakini akaishia kushinda kesi zake alizofunguliwa mahakamani na bila kuwa na shahidi ambaye alionekana kufungua kesi hizi.
Watazamaji, tutapenda kumhoji pia baba mzazi wa Elias atueleze kinachomsibu baada ya matatizo yaliyotokea kwa mtoto wake.